Ni katika mazishi ya mwenda zake David Chepkwony, mumewe mbunge wa Njoro Charity Chepkwony, ambapo Rais William Ruto na viongozi wakuu serikalini walikusanyika kumsindikiza mwenda zake katika safari yake ya mwisho duniani.
In heart and strive to accomplish all of them.
Rais Ruto akitoa onyo kali kwa wanaokata misitu kiholela, akisema kuwa agizo lake la kuondoa marufuku ya ukataji misitu haikuwapa watu ruhusa ya kukata misitu kiholelaholela.
Nilitangaza wakati nilikuwa Nakuru hapa ya kwamba ile matatizo ambayo tulikuwa nayo ya mambo ya misitu, ile caveat ilikuwa imewekwa, tumeiondoa ili tuendelee na kupata products kutoka kwa misitu yetu, lakini kwa njia ya taratibu na njia ya uangalifu.
Rais akisema kuwa agizo hilo lilipania kufufua biashara ya mbao na bidhaa za mbao kwa kuhakikisha kuwa miti haiozei msituni.
We are not going to allow our forest products to rot in the forest when we can use them to grow our economy. And that is why we've made the decision that we are not going to be importing furniture, for example. We are going to be making furniture from our own products here. But we are going to do it in such a manner that it is sustainable, it is profitable, and it also looks after the environment.
Rais William Ruto aidha akiwapongeza wakazi wa eneo la Njoro kwa kukataa siasa za uchochezi na kuwagawanyisha wakati wa kampeni.
Hii Nakuru ilikuwa ni mahali ambapo palikuwa na majaribio mengi ya uchochezi na ukabila na siasa chafu ya kujaribu kupiganisha watu, lakini I must commend the leaders in Nakuru County.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akiguzia swala la mazungumzo ya maridhiano yanayoendelea, alisema kuwa mazungumzo ya maendeleo ndiyo ya maana zaidi.
Kwa hivyo ile sasa imebaki ni tulete maendeleo. Rais, kuna mazungumzo yanaendelea huko Nairobi, inaongozwa na huyu Karinda na huyu Cheruiyot na kina Kimani Ichung'wah. Nyinyi muendelee kuzungumza huko. Sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Lakini nyinyi muendelee kwa hiyo mazungumzo, mkimaliza mrudi tuendelee na maendeleo.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria mazishi hiyo wakikubaliana na matamshi ya rais na kuwapongeza wakazi wa Njoro kwa kudumisha amani wakati wa kampeni na kukataa kuchochewa na watu waliotaka kuvuruga amani.
Alipiga moyo konde, na leo tunasimama hapa tukisema Charity ni mbunge wetu, na hakukubali kuuziwa uoga, hakukubali kuuziwa ukabila, hakukubali kutishiwa.
As the national government is talking, we must talk so that we can also heal, unite all our people.
Mahakama ilisimamisha agizo la ukataji misitu hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani kusikizwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.